Wa madaktari mwaka 2012. Kwenye ule mgomo wa madaktari, mnafahamu tulifanya mambo mengi. Moja, tulienda pale Selander Bridge kuzuia magari ili kutoa taarifa, maana bunge lilikuwa linaendelea na waziri mkuu alikuwa bungeni, wakati tulikuwa tunatamani aje Dar es Salaam aweze kuongea na madaktari, madaktari warudi kazini, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tukafanya vile, na siku hiyo bahati nzuri polisi walitupa ushirikiano wa kutuzuia, tukafanya tulivyotaka. Lakini kesho yake waziri mkuu bahati nzuri akaacha bunge akaja. Alivyokuja sana, sisi tukasema basi twende tukamsikilize waziri mkuu anaongea nini na hao madaktari, ili kama ataongea nao vizuri tumshukuru, kama ataongea ambavyo vitawaudhi zaidi madaktari, tulikuwa na mabango tayari ya kumuinulia waziri mkuu. Bahati mbaya tulivyofika tu pale tukakamatwa na tukapelekwa polisi Oysterbay. Pale tulipokamatiwa ni Muhimbili, na mahali ambapo labda tungeweza kupelekwa ilikuwa ni pale Selander Bridge au kupelekwa Central Police, lakini tukarudishwa Oysterbay Polisi. Na tulivyofika pale wakawa maskari hawajui hata wanatupa kesi gani, mara wanajaribu kifungu hiki, mara wanajaribu kifungu kile. Hatimaye tukapata dhamana pale na tukaondoka. Baadaye tukawa tunaenda kuripoti polisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto tulizokuwa tunazipata katika kazi.
Mwaka 2012 ulikuwa upande wakati wa mgomo wa madaktari, wewe I mean, kituo chako kilikuwa upande wa madaktari. Na ambapo swala liliibuka kwamba watu wengi walikulaumu kwamba kwa wewe kwa upande wa madaktari kwamba ndugu zao wengine walifariki kwa sababu mtu mwenyewe mtetezi wa kituo cha haki za binadamu yuko upande wa madaktari. Unajisikiaje au hiyo tukio unaweza kulielezeaje?
Hilo tukio kusema ukweli sijui kama ilikuwa ni swala la upande. Sisi tulikuwa upande wa haki. Na unajua unapozungumza haki, wale madaktari hawakuibuka tu wakagoma. Wale madaktari nao ni binadamu, walikuwa na hoja. Na zile hoja zao walishazipeleka serikalini na wakapewa ahadi.
Tungependa kufahamu kwamba haki yenu haikuangalia upande wa watu ambao wamefariki na ndugu zao, kwamba walikuwa wanaona kwamba nyie hamkuwatendea haki.
Ya, unajua masuala ya kufariki, madaktari sisi tulioelewa walieleza hivi kwamba wao wanaumia sana, kwamba anafika hospitalini anaweza kumsaidia mtu kuokoa maisha ya mtu, lakini kuna vitu vidogo vidogo havipo. Kwa hiyo wao kila siku wanaona watu wakifa kwa kukosa msaada wao, na wao wana uwezo wa kutoa msaada. Kwa mfano alitoa mfano kuna kitu kidogo kinaitwa kanyula ambao wanakitumia kuchomeka ili wamuingizie mtu maji au damu. Hasa kile eti hakipo na kinauzwa shilingi 3,000 tu, na hicho kinaweza kumfanya mtu afe. Sasa wao madaktari wakasema, sisi kila siku tunaona watu wakifa, nyewe mnafikiri madaktari wakiondoka ndio watu wanakufa, kumbe wanaendelea tu kufa wakati madaktari wapo, na ni bora wasiwepo wafe, ijulikane kwamba hakuna kitu. Sasa sisi tukawa tunasisitiza kwamba serikali iwasikilize madaktari, iwapatie vile vitu wanavyovihitaji, na serikali yenyewe ilikuwa imejikita kwenye kusema madaktari wanataka kuongezwa mishahara, lakini kikubwa ilikuwa sio kuongezwa mishahara kama wale jinsi walivyokuwa wanaonyesha jinsi ambavyo wanahitaji vifaa havipatikani, na kwa kukosa vifaa watu wengi wanafia mikononi mwao wao ambao wangeweza kuokoa maisha yao. Na sisi ndio upande huo tuliangalia. Kwa hiyo ndugu waliofiwa wenyewe wanafahamu kabisa kwamba kuna wakati wanaenda na mgonjwa hospitali, wanaambiwa leo hatuwezi kumtibu kwa sababu hatuna mashine ya x-ray, leo hatuwezi kumtibu, au nendeni mkajaribu kununua nyie. Kuna watu ndugu wanakimbia kwenda kutafuta hizo kanyula, wanarudi, saa nyingine wakirudi wameshachelewa, kwa sababu mwingine unakuta yeye mwenyewe hana hizo shilingi 3,000 za kununua hiyo kitu mpaka aende kutafuta ndugu, akirudi huko mgonjwa amefariki. Kwa hiyo ndio hiyo tulikuwa tunaiangalia kwa ukubwa wake kwamba hawa madaktari walikuwa wana haki za msingi, walikuwa na vitu vya msingi wanavyoviweka ambavyo wangepatiwa wao haki hizi kwa nzuri, yani zingetimilika vizuri zaidi kuliko wawe kazini lakini hawafanyi wale wanaohitaji na wagonjwa wanaendelea kufa.
Okay, pale mwanzo niliuliza kuhusiana na wakati unaondoka umeacha shirika lilikuwa linaamini kituo kilikuwa kina kesi ngapi? Ukaniambia zile kesi ambazo kituo kilikuwa kinashtaki, lakini nilikuwa nataka kufahamu zile kesi ambazo kituo kinashtakiwa umeziacha kama ngapi?
Kwenye kushtakiwa, bahati nzuri hatujakuwa na kesi nyingi za kushtakiwa. Ni wakati naondoka sikumbuki kama kulikuwa kuna kesi yoyote ambayo sisi kama kituo tunashtakiwa. Isipokuwa kituo tuliwahi kupata kesi moja ambayo tulishtaki sisi, lakini tulivyoshtaki kesi tukashindwa kesi, tulivyoshindwa kesi tukaambiwa tulipe gharama za ile kesi.
Na wale waliokuwa tunadaiana nao, kuna kampuni ya Dowans ambayo tulikuwa tumepeleka kesi mahakamani kusema kwamba Watanzania tusitakiwe kulipa zile gharama kubwa tulizo ambayo tulipe na mahakama ya kimataifa. Sasa ile kesi ilikuwa inasimamiwa na wakili wetu ambaye alikuwa bahati mbaya wakati huo amefariki, marehemu Dr. Mvungi. Sasa wale wa Dowans wakawa wametaka tulipe zile gharama na wakawa wanapeleka madai yao kwa wakili wetu ambaye amefariki kwenye adresi yake. Sasa sisi hatukupata habari, kuja kupata habari baadaye kesi imeshasikilizwa upande mmoja na tukapigwa gharama za bilioni 2 milioni 800, jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana kwetu na tusingeweza. Kwa hiyo hili tulivyolifahamu, ile tubidi turudi tena mahakamani kwenda kuonyesha kwamba sisi tulikuwa hatujapata hizo taarifa, wakili wetu wamefariki, na shauri likarudi mahakamani likasikilizwa na zile gharama zikaangaliwa na ikaonekana kwamba hatuwezi tusizilipe hizo gharama. Lakini kwa kweli zilivyokuja ilikuwa ni jambo kubwa sana kwetu, na ilikuwa ni kesi moja ambayo tuliopigwa gharama. Kati kesi za namna hiyo huwa kawaida hatuwekewi gharama.
Mimi napenda kufahamu hivi ujasiri wako unatoka wapi?
Sijui kwa kweli, nyie ndio mnafikiri mimi ni mjasiri. Ni Mungu tu kwa kweli, kwa sababu mambo mengine unashtukia tu watu wakikwambia wewe ujasiri. Mimi nikifanya saa nyingine naona tu nimefanya kitu cha kawaida, lakini watu wanasema wewe ujasiri umepata wapi? Nadhani Mungu mwenyewe anajua, na watu waliokuzunguka pia wanakupa nguvu. Kuna watu unaofanya nao kazi, vijana wangu wamekuwa wakinipa nguvu sana, kwa sababu hasa wakikwambia hapa ni sheria ndio inavyosema hivi, kisheria tuko sawa, basi huna kitu cha kuogopa. Pale ambapo unakuwa na uoga ni kwamba huna uhakika wa kile unachofanya, unaweza kufikiri labda nimekosea, lakini kwa vile tunakwenda mbele, tunafuata sheria na Mungu yuko upande wetu, na una jopo la watu wanaokupa moyo. Mimi nafurahi sana nakutana na watu wananiambia mama, tunakuombea. Hiyo ilikuwa inanibariki sana. Mama, tunakuombea, na kweli wananiombea kwa sababu ya mambo yalikuwa si marahisi sana, na yale maombi nadhani yalikuwa yananiinua.
Mama, tukizungumzia maana sasa hivi uko nyumbani, una familia, unashinda nyumbani kwa asilimia kubwa. Tungependa kufahamu hivi familia yako ina watoto wangapi, ina wajukuu wangapi na ikoje kiufupi?
Mimi sasa unajua mimi nimeshakuwa bibi, kwa hiyo watoto wangu ninao, Mungu alinipa watoto wanne ambao sasa hivi kila mmoja na mji wake, alafu wajukuu wapo kiasi wengi, sio wachache. Watu Waswahili wanasema hatuhesabu watoto, na yule mwandishi mmoja anasema sisi ni vipande vya Mungu vya mbao, we are God's piece of wood, hatuhesabiwi, lakini angalau Mungu amenikirimia nimeshafikisha wajukuu kama 10 hivi, na watatu kwa sasa nakaa nao hapa nyumbani pamoja na familia, baadhi ya wanangu nakaa nao hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio upande wa familia huo.
Katika siku ya kuadhimisha maadhimisho ya wiki ya sheria jana, Rais wa TLC Bi Fatuma Karume alikosa nafasi ya kuhutubia, ambacho kilisemwa kwamba ni ufinyo wa muda. Kwako wewe unalizungumziaje?
Kwanza nakataa kabisa, hakuna kitu kinaitwa ufinyu wa muda, kwa sababu muda unapangwa. Kwa hiyo hao walioandaa ratiba walitakiwa, kwa sababu kawaida Tanganyika Law Society ni mdau mkubwa sana wa mahakama. Kwa hiyo haiwezekani kama ufinyu, labda wangeondoa watu wengine wote, lakini sio chama cha wanasheria wa Tanganyika. Kwa hiyo mambo ya ufinyu wa muda hakuna. Nadhani walihofu, walimwogopa kwamba anaweza akasema vitu wasivyotaka kuvisikia, kwa hiyo wakamkatalia kwenda. Mimi ndio mtazamo wangu.
Bana, kama nilivyokuambia sasa hivi mama yetu ni mwimbaji na ametuambia anaimba sauti ya pili. Mimi naomba tu atupe kionjo chochote tu kidogo, then wakati tukirelax kidogo. Wimbo wote ambao anaupenda.
Hizo mbingu za hubiri habari zako tukufu, Mungu uliyetuumba sote Bwana twakusifu.
Bana, watu wamebarikiwa sauti. Lakini tukiendelea mbele na kipindi, kwa kukifuatilia mijadala ya watu wengi, mama Ana mama, sorry samahani, namuita Ana maana ni mkurugenzi ambaye yuko kwa sasa. Mama Hellen Kijo Bisimba amekuwa akionekana ni mtu ambaye anatuhumiwa kwamba yuko upande wa upinzani sana, kama anawatetea sana upinzani. Sijui anahisi ni kwa nini sana tuhuma hizi zinakuja kwamba wewe uko upande wa upinzani na unatetea sana upinzani.
Ya, kwa sababu upinzani huwa wanaiangalia serikali na kujaribu kuikosoa, kwa sababu wao wanaenda kwenye miguu ya serikali wakiwa na wao wanajitafutia nafasi ya kuingia serikalini. Sisi watetezi wa haki za binadamu, na sisi tunaiangalia serikali kwa sababu ndio anayetakiwa kulinda hizi haki za binadamu, na tukiangalia serikali pale inapokosea lazima tuiambie. Kwa hiyo ndio maana watu kuna mstari mwembamba sana wa kazi tunazozifanya sisi na mambo mengine wanayofanya upinzani, na ndio maana wanatutuhumu. Na huwa sishangai sana kwa sababu kama nimewahi kuwaeleza kwamba tulivyoanza shirika wakati huo kulikuwa na ndugu ambaye ni marehemu sasa hivi Mtikila, alikuwa ndio anafahamika sana kama mpinzani, na watu walianza kusema hawa ni watu wa Mtikila. Baadaye NCCR Mageuzi ikapata nguvu sana, tukaanza kusikia sisi ni watu wa NCCR Mageuzi. Baadaye ikatokea Chadema ndio kikaonekana kama kina nguvu, tukaanza kuitwa ni Chadema, na wengine wakiniita mimi Chagadema kwa sababu wanafikiri mimi ni Mchaga. Na Ukawa ikaja baadaye, nikasikia hawa watu wa Ukawa, unaona. Kwa hiyo wanashindwa kazi tunazozifanya na hizo kazi za vyama vya siasa, na mara nyingi mambo wanayo yazungumzia wao na sisi katika haki ndio hayo hayo. Kwa hiyo inakuwa kuweka mstari. Lakini sisi hasa mimi siko kwenye chama chochote cha siasa. Nilishawaambia sana kwamba kuna wakati nchi hii ilikuwa lazima uwe mwanachama wa TANU. Niliwahi kuwa mwanachama wa TANU na baadaye tukageuka kuwa CCM, lakini mimi sikuendelea, sikulipa ada, sikufuatilia. Kwa hiyo nikafa kifo cha wanachama wa hicho chama, na vilivyoingia vyama vingi sikutaka kuingia chama chochote. Niliamua tu kufanya kazi ninayofanya, ambayo sasa ukiangalia watu wanashindwa kutofautisha tunapotetea haki na mambo hayo ya vyama vya siasa.
Mheshimiwa Tundu Lissu, wakati ukiwa ni mkurugenzi mtendaji kulikuwa kuna ukaribu ambao ulikuwa unaonekana kati yako wewe naye, tukiachana masuala ya Ukawa na Chadema. Na sasa hivi maisha baada ya ukurugenzi, ingawa yuko mbali, tunatamani kufahamu, je, ukaribu bado unaendelea kuonekana kati yenu na nini hasa sababu ya ukaribu wenu wewe na yeye?
Tundu Lissu, tukisema ukaribu mara nyingi ilikuwa ni kwenye kazi, kwa sababu sisi tulipoanza kazi tulimkuta Lissu akiwa kwenye shirika lilikuwa linaitwa LEAT, Lawyers Environmental Action Team, na tulifanya kazi kwa ukaribu sana. Kwa mfano, kuna masuala ya kule Bulyanhulu, wananchi walisemekana wamefukiwa. Hilo swala lililetwa kwetu sisi, tukawa hatuna uwezo wakati huo, shirika lilikuwa jipya sana. Shirika la Tundu Lissu na Tundu Lissu wakaweza kufuatilia na wakatuletea ripoti, tukawa tunaenda kwa pamoja. Na wakati huo nakumbuka Tundu Lissu hata alipata nyumbani kwake alivamiwa, wakaenda polisi kuchambua kuangalia na habari gani kuhusiana na hilo tukio, na akawa na kesi kwenye hilo. Kwa hiyo tukawa tunafuatilia pamoja. Na sisi kuna wakati tulifuatilia wananchi waliuawa kule Serengeti, hifadhi ya Serengeti. Na tulivyokuwa tunafuatilia tukaja tukawa na mkutano mkubwa, Tundu Lissu akawa pamoja na sisi wakiwa kama Lawyers Environmental Action Team. Na alipoenda kuwa mwanasiasa, mara nyingi tukiwa na maswala, kwa sababu yeye ameshafanya kazi na sisi anaelewa, ilikuwa ni rahisi sana kuwa pamoja. Na mara ya mwisho na kabla hajapigwa risasi alikuwa shirikani kwetu pale wakati akiwa ni rais wa Tanganyika, na wakati wenzao wa Hima Advocates ofisi zao zimepigwa sijui mabomu. Sisi tuliunga mkono alivyokuwa amesema mawakili wasiende mahakamani kuonyesha kwamba wako pamoja na wakili mwenzao. Kwa hiyo akaja pale tukatoa tamko tukiwa pamoja, na ndio maana watu wanasema kuna ukaribu. Ukaribu wetu kwa kweli ni wa kikazi. Lakini alipopata haya madhila, mimi katika ubinafsi wangu, pamoja na kwamba nilikuwa mgonjwa, niliona ni jambo liliumiza sana mtu kufanyiwa vile, na nilienda kumtembelea kule hospitalini Nairobi. Na kwa sasa kwa kweli ni mawasiliano ya mara moja moja kwa WhatsApp kujua anaendeleaje kwa mke wake na hata yeye.
Yanafanyika, kwa sababu yule ni binadamu mwenzetu, amepatwa na mambo makubwa kama haya na tumekuwa naye kwenye kazi na ambayo angeweza hata kutupata sisi. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunaendelea kuwasiliana.
Mkurugenzi wa sasa Bi Anna, nini hasa kilionekana kwamba yeye ndo ambaye anaweza kuichukua ile nafasi ile baada ya wewe? Kwa sababu watu wanaamini kwamba wewe ni mtu ambaye kwanza ulikuwa umekuwa kiumri, alafu na umeweza kuifanya ile kazi kwa muda mrefu. Nini hasa ambacho unahisi kwamba unaweza kueleza watu kwamba kutokana na hiki na hiki na hiki labda tuliona kwamba yeye ndo anastahili kuweza kuifanya ile, kuchukua ile nafasi?
Hilo la umri, Anna bahati nzuri umri wake uko karibu sawa na mimi nilipoanza hiyo kazi. Kwa sababu mimi nikianza kazi nilikuwa na miaka 42 na yeye amekaribia, hajafika hiyo 42 lakini uko karibu tu. Kwa hiyo kwa swala la umri, mtu anaweza kaanza umri wowote mradi ni mtu mzima, lakini nini amekishika. Kwa hiyo Anna amekuwepo shirikani kwa miaka zaidi ya miaka 12 kabla hajapewa ukurugenzi, lakini pia bahati yake nzuri ni kwamba amepitia vitengo vyote vya shirikani. Kwa hiyo anajua kila sehemu ya shirika. Lakini Anna pia kwa utendaji wake ni mtendaji mzuri sana. Anajua kufanya kazi, yani ni mtendaji mzuri. Na walikuwa wengi waliokuwa tumejaribu kuona kama wanaweza, lakini Anna pia aliibuka kwa jinsi ambavyo mitazamo yake, jinsi anavyoelewa mambo kwa upana na uamini wake wa haki za binadamu pia ulionekana huko juu, na ndio maana alipewa hiyo fursa.
Na watu wanapenda kufahamu kwamba usingelikuwa mwanasheria, labda ungelikuwa nani?
Mimi nilikuwa mwalimu kabla ya kuwa mwanasheria, na mimi ni mwalimu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ningekuwa tu mwalimu. Mimi ni mwalimu na napenda sana ualimu.
Kama Tanzania ingelikuwa inaruhusu mgombea huru, ungegombea?
Kusema ukweli nisingegombea, kwa sababu mimi napenda zaidi kuwa upande wa kuangalia kuliko upande wa kushughulika, hivyo nisingeweza kugombea. Ingaji kwa kweli ingetamanisha kwamba maana ukiangalia wanavyofanya unafikiri labda wewe ungefanya vizuri, lakini nimegundua hasa watu wanavyokwenda kwenye mpira, wale walioko uwanjani wanaanza kusema pale angefanya hivi angefanya hivi, lakini ungemweka pale asingeweza. Kwa hiyo na mimi ni mzuri sana wa kufanya hivi, lakini sidhani kwenye kucheza labda ninaweza kiasi hicho.
Tusichokijua kuhusiana na Mama Hellen Kijo Bisimba ni kitu gani? Watu ambacho unaamini kwamba wao unahisi kwamba watu hawakijui, yani unahisi watu wanahisi wanakijua, lakini kumbe wao unaona kabisa kwamba watu hawajui kitu kuhusiana na mimi.
Mimi huwa ni mwazi mno, kwa hiyo sijui kama kuna kitu ambacho watu hawakijui kuhusiana na mimi. Watu wengi kweli walikuwa wanafikiri labda mimi sina watoto, sijui kwa nini walikuwa wanafikiri hivyo. Lakini mimi nina watoto, nina familia na ni mama mtaratibu sana, mpole sana. Watu wengi wanafikiriaga mimi ni mkali kwa sababu wakiona ninaongea kwenye TV wanafikiri naongea kwa ukali, lakini yale mambo yanafanya ukali kutokana na yale mambo yenyewe yaliyoko mbele. Lakini mimi ni mama mpole sana, mtaratibu.
Unajua kupika?
Ninajua kupika sana, ingawa sipendi kupika. Kupika najua na huwa napenda kitu ninachopenda kupika sana ni chapati, ndio napenda kupika, lakini kupika kama kupika huwa sipendi.
Kwa sasa hivi ambapo uko nyumbani mara moja moja inatokea unapika chapati zako.
Na wafundisha watu kupika chapati kwa sababu mimi sasa hivi nina matatizo kidogo, kama mkono wangu wa kusukuma chapati sio mzuri sana, lakini nimeshasaidia hata mabinti wanaokuja hapa nyumbani kwangu kuwafundisha jinsi ya kuandaa chapati nzuri. Maana kuna watu wanapika chapati lakini zinakuwa kama ugali. Sasa mimi najua kupika zile chapati ambazo zinachambuka.